Inapoanza kuchanua, mtu anakuwa na shida ya kupeleka mtoto wake shule, anaenda kwa tajiri, kwa sababu kuna chombo kingine cha kumsaidia mkulima. Anapoenda kwa tajiri, kama kwenye msimu kilo moja itakuwa ni shilingi 2,000, yule anampa 50, wanakubaliana. Ina maana akimpa magunia 10 anapeleka 500,000 ili apeleke mtoto wake shule. Lakini anapovuna akampa zile gunia 10, yule wa gunia 10 anakuwa kwenye milioni 1, anaipeleka milioni 2. Ina maana utakuta amemuibia karibu milioni 2.5. Kwa hiyo hiyo mkulima bado tuna changamoto za wanachama wetu kutokuwa na mitaji. Mitaji ya kilimo ni shida, kwa sababu jembe la mkono kuja kulima hekari 3 ni kazi, na kuja kuvuna ni kazi. Na mitaji kama unavyoona nilivyoongea masuala ya BUTULA, wakulima wengi 80% Karagwe wanauza BUTULA. Ukiangalia msimu huu sasa hivi kahawa yote ni ya matajiri. Kwa hiyo hiyo ndiyo hatari iliyopo, kwa sababu mkulima lazima hajapata msaada kwa ajili ya mazao yake. Chama chetu tayari kimeanzisha SACCOS ili wanachama wetu waondokane na BUTULA. Tuijengee SACCOS uwezo wa kuwa wanakopesha wanachama wetu. Ila changamoto zetu sasa hivi tuna hekari 100 za ardhi, tuna mapungufu ya kuweza kupata trekta. Ukiangalia nembo yetu bado tunatumia jembe la mkono. Hiyo nembo ni jembe la mkono. Kwa hiyo mapungufu katika chama ni kutumia ile jembe la mkono, kama serikali ingetusaidia kupata trekta, na kitu kingine kupata mtaji mkubwa wa SACCOS. Kwa tunapoelekea kwenye uzalishaji wa kahawa, si rahisi SACCOS kuanza na milioni 300 kwa mtaji huu. Angalau kupata support ya SACCOS, kupata support ya chama ili tuondokane pia na kukopa benki, kwa sababu benki nyingi zina riba nyingi ambazo zinasababisha hata tuweze kukosa hata faida kubwa. Lakini tukipata mitaji ambayo tunaweza kuipata katika chama, wanachama wetu kwa ujumla wanaweza kunufaika. Mpaka sasa chama kimejipanga kuzunguka Karagwe nzima, kwa sababu masharti yetu ni kila kata tuna wanachama. Kwa maisha wanachama wetu kupanua, kwa sasa chama chetu kina wanachama 756. Angalau kufika mwaka kesho tuwe na wanachama 3,000 ambao wanaweza kuzalisha mazao mbadala. Na kitu kingine, masoko tunayoyapata ni masoko ya kahawa, lakini bado tuna changamoto ya masoko ya maharage, mahindi na kadhalika. Kwa sababu unapokuta kule kijijini maharage sana sana ni waranguzi. Serikali vile vile ifungue njia na vyama vyetu viweze kuwa vinanunua maharage na mahindi ili mzunguko ukae, kwa sababu kahawa ni ya miezi 3 inaisha, lakini maharage ni misimu miwili tunazalisha. Kwa hiyo kama serikali ingefungua njia na maharage haya yakapata masoko ya kutosha, yakaenda nchi za nje, ndani na nje, tunaweza kunufaika. Vile vile tunatoa elimu ya kulima kilimo cha alizeti. Tumeanza kuwafundisha wanachama wetu kulima alizeti ili tuondokane na mafuta ya kutoka mbali. Ukiangalia Karagwe kwetu tunakula vitunguu vya Singida, mafuta ya Singida, na ardhi yetu sio ya mbolea. Sana sana Karagwe hatumii mbolea, ni udongo wenyewe. Kwa hiyo tukihamasika vizuri, tukapata serikali ikatusaidia, vile vile tukapata mashine za kukamua mafuta, nafikiri chama kitasimama. Kwa sababu elimu ya kutosha ni wale wanachama na wakulima wote kujiunga na ushirika. Kwa sababu unapokuwa kwenye ushirika huwezi ukapata shida yoyote, hata kama unaenda mtoto anaenda shule, una mgonjwa hospitali, unakimbilia katika ushirika, lazima upate msaada. Wanachama wetu wajue nini maana ya ushirika, waweze kujiunga na ushirika. Nikikumbuka mwezi uliopita mimi mwenyewe nilikuwa Kenya. Tulikuwa kwenye kongamano la mazao. Lakini Kenya kila kitu kinapita katika ushirika.
Na katika ushirika, unapopita katika ushirika unanufaika. Ukiangalia kule vijijini, watu sasa hivi wote ni kama ushirika. Kwa mfano hizi jumuiya za kufa na kuzikana zote ni ushirika, ni makundi. Nafikiri sisi elimu tuliyoipata hapa, tunataka kila Mtanzania ingewezekana akawa katika ushirika, kila kitu kikafanyika kwenye ushirika. Na ndio sasa mtu anapokuwa kwenye ushirika hawezi kutamani kitu chochote. Maadhimisho haya, mimi ombi langu kwanza ni kuhamasisha maafisa ugani. Maafisa ugani wa Karagwe wa vijijini huku hawaendi vijijini, wanakaa mitaani. Wahamasishe wao, wanashinda wanaelimisha wakulima kule vijijini. Na kitu cha pili, sasa hivi tunaanza kuingiza kwenye chama vijana. Vijana watafutie mbuga, wafungue mashamba mapya, kwa sababu mnaona tuna miche tayari hapa chini, tuna miche, tunaelimisha wanawake, vijana kujiunga na chama. Hata bodi yetu unaona ni mchanganyiko, kuna vijana, kuna wanawake, kuna wazee. Ndio elimu tunataka tuitoe, serikali tusaidie kwa ajili ya vijana. Na lengo kuu sana, tukishapata hao vijana tupate trekta na vitendea kazi kama fedha, vijana wakopeshwe, wanawake wakopeshwe, ili tuingie kwenye kilimo, lakini wakopeshwe kwa muda, mikopo ya riba nafuu, pia ya muda mrefu.
Mi kwa majina naitwa Sofia Deusi, ni mzaliwa wa Karagwe, niko kwenye Nguvu Mali AMCOS, ni mjumbe wa bodi. Huku kijijini BUTULA sana sana familia nyingi unakuta wazee wetu wanauza BUTULA tena bila mama kujua kwenye familia. Wakati wa kuvuna unakuta watu wanakuja wanavamia shamba, wanachukua zile kahawa, mama unabaki kulia na watoto nyumbani. Pengine ile BUTULA sio kwamba kwa ajili ya kusomesha mtoto au kwa ajili ya ugonjwa, baba amekunywa pombe, wanakuja kuvuna zile kahawa, nyie familia mama na watoto mnabaki na labda maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo tuombe sana kupitia maonyesho ya mwaka huu, kama tulivyoeleza kwamba watu waelimike, tuachane na BUTULA, wajiunge na mashirika na hivi vikundi vya SACCOS waweze kukopa kwa ajili ya kutouza BUTULA wakati watoto wanaenda shule au wakati wa kuumwa, ili na sisi tuweze kupiga hatua.
Madhara ya BUTULA ni kwamba zinavunwa kahawa kabla ya kukomaa zinakuwa changa. Kwa hiyo wakati wa kukoboa punje zake zinatokea ambazo ukiangalia ni hizi ndizo zinazotokea athari ya kuvuna ikiwa BUTULA.
Maanake hazina ubora.
Hazina ubora wa aina yoyote. Kwa hiyo huwezi kupata soko la aina yoyote kama zimetokea hivi. Changamoto ni fedha, na wanakuwa wamemuuzia zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanawahi ili kusudi mwenzie asiyekuwa amemtangulia akawa kuta amezivuna.